Course kupitia BonaTV, mimi naitwa Salai Classic, kipande cha Karim G, ambapo tumekuja kuzungumza kuhusiana na janga kubwa ambalo lipo kwa sasa duniani la corona. Tuko na Mheshimiwa Mkubwa Fella. Heshima yako.
Safi kabisa.
Safi kabisa. Labda kwa kuwa tunaendelea kusikia ugonjwa wa corona ama baadhi ya Watanzania wenzetu kuumwa, na moja kati ya wagonjwa ambao walipatikana Tanzania leo amefariki. Labda kwa uchache, kipi ambacho unakiongelea wewe kuhusiana na janga hili?
Unajua tatizo ni kubwa na wakubwa washazungumza na kila muda tunahimizwa. Sisi kazi yetu sasa kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza, lakini pili vile vile kuwa sisi ndo tuwe wasemaji au wakumbushaji kwenye familia, kwenye watu tunaoongoza, marafiki zetu, ndugu zetu, kwamba vile tunavyoambiwa kuvaa labda mask sana sana, lakini mimi naona hiyo kunawa, maana tumeambiwa kwenye kunawa ndio tiba kidogo kuliko vitu vyote, na vile vile kuto kupeana mikono mara kwa mara.
Labda nyinyi kama wadau wa muziki wakubwa, kitu gani ambacho pia special mmekiandaa cha kuweza kuhamasisha wananchi kuhusiana na janga hili zima la corona?
Kwanza tunahimizana kwamba tatizo hili ni kubwa, lakini pili vile vile sasa hivi sisi wote tunasikiza amri ya serikali. Serikali inachosema na sisi ndio tunachokifuatisha. Kwa hiyo uwezo ukasema wewe umetengeneza nini? Zidi zidi sisi tunahimizana tu, jamani ugonjwa upo, lakini vile vile tuchukue tahadhari. Lakini tuchukue tahadhari na vile vile kwa sababu tuliambiwa siku za nyuma kwamba tusitishane sana, ila tuambiane kwenye tahadhari na kwaje na kwaje. Unajua tahadhari ni bora kuliko tiba.
Labda moja kati ya viongozi wenzako wa pale WCB naye Salamu alithibitisha kwamba ameambukizwa kirusi hiki cha corona. Labda kwa sasa hali yake inaendeleaje na bado yupo karantini ama ni vipi?
Bado kwa karantini na anaendelea vizuri, na nadhani jana alipata vipimo vya mwisho. Nadhani sasa hivi anasikizia tarehe yake tu, Mungu akipenda, akionekana na madokta na inatosha kuja kujichanganya na wenzie, atapewa ruksa.
Labda cha mwisho kwa kuelimisha wananchi kwa upande wako kuhusiana na corona hapo hapo kwenye kukazia.
Cha mwisho kwamba ugonjwa upo na wenzetu kama hivyo, mmoja akatangulia mbele ya haki, japokuwa kwenye dini wanasema almusiba sababu, kila msiba unakuwa na sababu, lakini tatizo hili lipo, basi tuwe makini, tusikilize sana vyombo kwa wakati huu vya habari vinavyotolewa tamko la Wizara ya Afya, dada yetu akiwa anatupa taarifa dokta au ndugu mheshimiwa Ndungulile, na vile vile naibu waziri akiwa anatuambia, basi tuzingatie, kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi tuwe karibu na vyombo vya habari, tuwe karibu na viongozi wetu wanachokisema, na sisi tuwe karibu kuambia familia. Manake ukishatoka kwenye uongozi wa nchi, basi kuna uongozi wa familia, kuna uongozi wa wewe kama mfanyabiashara, basi unajua kabisa mimi mfanyabiashara. Kama sasa hivi tumehimizana maduka yetu mengi yaweke maji ya kunawa kabla mtu kupata huduma na baada ya kupata huduma, watu ili mradi tusiwe tupate maambukizi ya haraka. Kwa hiyo nadhani watu wengi wameitikia uitiko huo, lakini nikiangalia kama wilaya yangu ya Temeke, nashukuru viongozi wetu wa manispaa ya Temeke, sana sana tukizungumzia sisi kama diwani tulikaa, lakini vile vile tukizungumzia meya, wabunge, mkurugenzi, wamehimiza vizuri, na nadhani somo kama limeenda vizuri kwa sisi watu wa chini.
Asante kwa muda.
Nashukuru.